Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Dubu na msichana. Kuna msichana. Msichana ana mbwa. Msichana na mbwa wake wanaishi katika nyumba ndogo. Siku moja, msichana na mbwa wake wanaenda kutembea. Dubu anatembea pia. Dubu anatembea hadi nyumbani mwa msichana. Anafungua mlango na anaingia ndani. Dubu anaona sandwichi na kuki kwenye meza. Dubu anatembea hadi kwenye meza. Dubu ana njaa na anakula sandwichi. Dubu anasema.
Ninapenda sandwichi sana.
Dubu bado ana njaa. Anaona kuki kwenye meza. Dubu anatembea hadi kwa kuki. Dubu anakula kuki. Dubu anasema.
Ninapenda kuki sana.
Msichana na mbwa wake wanarudi nyumbani. Wanafungua mlango na kuingia. Msichana anapiga kelele. Ah, dubu. Msichana anakimbia. Mbwa anakimbia. Dubu anakimbia. Dubu na msichana. Je, umefurahia hadithi ya Dubu na msichana? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni anatembea, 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 anakimbia, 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 anaona, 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 anaona. Je, unaweza jaribu kusema?
Sema anatembea.
Sema anakimbia. Sema anaona. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi. Robert anatembea hadi baharini. Sofia anakimbia kwa haraka. Mila anaona twiga.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tutafanya zoezi la kutafsiri. Sikiliza maagizo.
Get a pen and a piece of paper. Translate each sentence from Swahili to its meaning in English.
Unaweza simamisha video hii wakati wowote ili usome na utafsiri sentensi.
Do you have your sentences in English? Get a camera. Take a picture of your answers. Send your answers to learn at Tayari Live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.